Pendwa, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kipekee kabisa Baba ametupa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ni wakati mwingine tena tunajikabidhi mkononi mwa Mungu kwa sababu ya neema na uaminifu wake. Yesu anatujali, anatupenda na ametupa neema ya kipekee kabisa. Leo nataka niseme nawe kidogo kwa habari ya malezi. Kitu cha kipekee kabisa ambacho tunapaswa kufanya kama wazazi ni kuhakikisha watoto wetu wanalelewa katika malezi yanayofaa. Ni kwa ajili ya maisha yao ya leo na maisha yao ya kesho. Malezi ni kitu cha msingi kabisa kwenye maisha. Tutakavyolea watoto wetu leo ndivyo watakavyokuwa kesho. Kwa hiyo kile ambacho utafanya leo kwa ajili ya watoto wako ni kwa ajili ya maisha yao ya kesho. Kwa kama Mungu amekupa neema ya kulea watoto wako na hata watoto wa watu wengine, hekima inapaswa kutumika kwa kiasi kikubwa kwenye kitu kinaitwa malezi. Ni kitu ambacho hupaswi kupuuzia hata kidogo kwa ajili ya maisha yao ya kesho, kwa sababu watoto tulionao leo ni taifa la kesho. Sasa tusipowalea vizuri leo, tutakuwa na taifa mbovu kesho. Usipolea watoto wako vizuri leo, utakuwa na taifa mbovu kesho. Watoto wa wenzako wasipolelewa vizuri leo ni kwa ajili ya maisha yao ya kesho na hata taifa kwa ujumla. Na hapo ndipo tutakapojikuta tuna watu wabovu, viongozi wabovu na hata waumini wabovu kwenye makanisa. So lazima tujenge msingi mzuri kwa jamii na watoto wetu tulionao leo kwa ajili ya maisha yao ya kesho. Kwa hiyo hakikisha unalea watoto wako na watoto wa wengine katika malezi yanayofaa. Usionyeshe vitu ambavyo vinaweza vikawaathiri kisaikolojia, ambavyo vinaweza vikaharibu kitu fulani kwenye maisha yao. Kuhakikisha chochote unachofanya kwa ajili ya watoto kinajenga maisha yao kiroho, lakini pia kiakili na hata kimwili. Usifanye vitu ambavyo vinaweza vikawa affect psychological. Fanya kitu ambacho unauhakika kabisa kinaweza kikamjenga na kikampa fursa nyingine ya kuendelea kuishi duniani, na sio kuishi tu, bali kuishi maisha mazuri yanayoweza yakawa na matokeo mazuri. Naamini tukifanya hivyo kwa pamoja tutafanya vitu vikubwa kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom.